Mambo kadhaa ambayo tumejaribu kufanya kupitia kwa njia zingine kulingana na mkataba ambao kwa wakati huu ni mkataba ambao umesajiliwa kule kwa Registrar of Political Parties, na kwa hivyo ni mkataba ambao uko kwa public domain, ni wa umma, si kisiri, si siri. Unajua, kila mara tukizungumzia mambo ya NASA watu wanafikiri kuna siri. Hakuna siri. Document ya coalition iko katika Office of the Registrar of Political Parties, na Mkenya yeyote ambaye ana nia ya kuchunguza ni nini kiko kwa hiyo document ana nafasi kupitia kwa ofisi ya Registrar of Political Parties. Hakuna siri. Lakini kuna mambo mawili matatu ambayo yalileta utatizo. Kwanza, katika mkataba wa NASA kulikuwa na vipengele ambavyo vilikuwa vikisema kwamba zile senti ambazo ni za political parties funds zitakuwa shared. Mpaka wa leo jambo hilo halijatendeka. Okay. Jambo la pili, katika mkataba huo wa NASA sisi wote vyama tanzi tulisema kwamba yule ambaye alipeperusha bendera kwa kura za 2017 na hatimaye chama chake, ikiwa NASA itaendelea mbele vile ilivyo sajiliwa, basi chama hicho tukifika kwa uchaguzi wa 2022 hawatasimamisha kiongozi wa kupeperusha NASA. Hiyo iko kwa mkataba. Alafu vipengele vingine vilikuwa kwamba mambo kuhusu vile tutakaa katika bunge na vile tutashirikiana kwa makamati za bunge, tena hiyo program ziko kwa mkataba. Kwa hiyo sisi tuliweka hiyo program mbele na tukawa na imani kwamba tutakuwa accountable kwa agreement ambayo sisi wenyewe tumeweka mbele. Kwa ukweli wa mambo, ndugu, tumeona vile kamati za bunge zimekuwa zikiundwa kwa upande wa NASA, wachana na upande wa Jubilee, lakini kwa upande wa NASA viongozi ambao ni wabunge ambao ni wa mrengo wa NASA wamedhulumiwa, kusema tu kwa kifupi. Na tumeona dalili kwamba ile imani miongoni mwa wanachama wa NASA imedidimia sana sana sana. Kwa hivyo mimi nasema ni wakati wa Kenya waende mbele, tuanze kuangalia tukienda mbele,
Tukongeja.
Tusiwe watu ambao tunataka tulete mjadala ambao unasema tumekwama pahali NASA ilikuwa. Yeah, ni wakati wa Kenya wasonge mbele.